Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu ametupa neema ingine wakati huu tunaenda kujifunza tena neno la Mungu, na leo niko na mgeni mwingine atajitambulisha kama kawaida. Mimi naitwa Mrs. Cole, nawapenda na Mungu ametuandalia jambo zuri sana leo. Nawakaribisha tujifunze, lakini pia mkumbushe mwenzako, mkumbushe rafiki, mkaribishe ili tuweze kubarikiwa pamoja. Basi tuombe pamoja, niweze kumkaribisha mgeni, atajitambulisha, ataendelea na somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuombe, jishike tu mkono wako kifuani ninapoenda kuomba. Mungu mwaminifu atakugusa mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye mtakatifu, ninakushukuru Bwana, maana imekupendeza wakati huu na wasaa huu Mungu tuje mbele zako kwa ajili ya mafundisho. Asante Mungu, maana umetupa neema na umetupa mgeni. Tunaamini Mungu unalo jambo jema unaloenda kutufunza siku ya leo. Tunanyenyekea mbele zako Mungu, tukiomba Roho wako Mtakatifu akatuongoze. Tupe kuelewa, tupe kujifunza, tupe kufanikiwa. Asante Mungu, maana wewe ni mwaminifu. Tazama, tuko kinyume na kila hila za mwovu, kila vizingiti vya mwovu, kila vizuizi vya kuelewa somo. Baba, ulichokikusudia Mungu, tunaomba basi tukakipate sawasawa na utukufu wako. Asante Mungu, maana tunaanza pamoja na wewe na hata tutahitimisha pamoja na wewe. Baba, nakushukuru, nimeomba nikiamini katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Karibu mtumishi wa Bwana.
Asante.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Betty Masinde. Nachunga kanisa la TAG.
Amen.
Nina basi siku ya leo namshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe kwa kupitia somo la Roho Mtakatifu.
Amen.
Roho Mtakatifu kwa mwamini ambaye anasababisha sisi kukua na kustawi na kunawiri na kuweza kufanya vizuri. Nitakwenda kuzungumza na wewe juu ya Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo naomba tuende pamoja.
Amen.
Mtumishi wa Mungu amekwisha kuomba.
Amen.
Tutakwenda kusoma katika kile kitabu chetu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 na 29.
Amen.
Yoeli sura yetu ya 2 mstari wa 28 na 29.
Amen.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema kwamba hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hebu tuangalie, nimesema kwamba nakwenda kukuletea ujumbe unaohusu Roho Mtakatifu.
Mm.
Lakini katika eneo linalosema kwamba kustawi au kunawiri kwa Mkristo kunategemea Roho Mtakatifu.
Amen.
Sisi kweli tumeokoka, tumemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa nguvu zetu kwa kawaida hatuwezi. Inatakiwa tufike wakati tumwamini, tumtake Roho Mtakatifu, yeye ndiyo mwezeshaji wetu.
Amen.
Tukienda moja kwa moja katika somo letu, tunaona kwamba hata Bwana Yesu mwenyewe wakati akiwa hapa duniani, akiwa na wanafunzi wake, amekwisha kuwaeleza habari njema na akitembea nao, lakini ilifika wakati ambao aliwaambia, wakati anataka kuondoka, ametembea nao kwa muda wa miaka 3.5, anataka kuondoka kurudi kwa Baba mbinguni.
Mm. Mm. Mm.
Ikafika wakati akawaambia kwamba nitawaletea Roho ambaye atakuwa msaidizi kwao.
Mm. Mm.
Lakini pia tunaona kwamba wakati anaondoka katika ile Luka sura ya 24 mstari wa 49, anasema kwamba nawaletea juu yenu ahadi ya Baba, lakini kaeni humo mjini hata mvikwe uweza utokao juu.
Mm. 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 Mm.
Kwamba kumbe wasubiri Kwamba itakapofika wakati ambao yeye atamtuma Roho aweze kuwa pamoja nao.
Mm.
Unajua kwa kawaida Bwana Yesu alipokuwa duniani alikuwa anatembea, alikuwa kila akienda mahali fulani, akiwa Galilaya hawezi kuwa mahali pengine.
Mm. Mm.
Lakini sasa anaondoka, ana watu ambao watamwamini kutokea kwa wale wanafunzi aliowaacha, kuna wengine wataendelea kuamini. Kwa hiyo atatakiwa awepo Roho Mtakatifu ambaye atakuwa ndani ya kila mwamini atakayekuwa amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ndiyo maana akawaambia kwamba wasitoke mjini, wakae wasubiri ahadi ya Baba.
Mm.
Tunaona kwamba wakiwa watii na wanyenyekevu walikubali kwenda kukaa pale mjini Yerusalemu wakisubiri Roho Mtakatifu aweze kuja.
Mm. Mm.
Na ndipo tunaona kwamba baada ya siku 10 wakiwa wamekaa pale wakiwa wanaomba, tusoma katika Matendo sura ya 2 mstari wetu ule wa kwanza mpaka wa 4 pale utaona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alishuka kwa nguvu.
Mm. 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 Amen.
Na alipokuwa ameshuka mahali pale wote walijaa.
Mm.
Anasema wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndipo tunaona kwamba kuna mtumishi wa Mungu, mtumishi mmoja ambaye Yesu alikuwa anatembea naye, Petro.
Mm.
Petro alikuwa mwoga sana. Petro alimkana Yesu wakati Yesu anakwenda amekamatwa, anakwenda kusulubiwa.
Mm.
Petro alimkana mara 3. Ni kwa nini? Kwa sababu Petro hakuwa na nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu.
Mm. Mm. Mm.
Na ndiyo maana aliweza kumkana Yesu. Yesu akamwambia wasitoke.
Mm.
Anajua huku duniani kuna mambo mengi ambayo yako tayari kwa ajili ya kuharibu mtu ambaye amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Mm. Mm.
Shetani hamfurahii.
Mm.
Lakini kile ambacho kitamsaidia mtu huyu aweze kustahimili katika dunia hii, aweze kumpendeza Mungu na kuishi maisha matakatifu ni Roho Mtakatifu peke yake.
Mm. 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 Mm.
Na ndipo tunamwona Petro anasimama siku ile baada ya Roho Mtakatifu kushuka.
Mm.
Akasimama kwa ujasiri, mtu aliyekuwa mwoga, aliyemwogopa mpaka kijakazi aliyekuwa akimuuliza.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Huyu Petro anasimama, anahubiri Injili pasipo hofu, akiwa amezungukwa na watu wengi maelfu.
Mm. Amen.
Na ndipo tunaona siku ile wanaokoka watu 300.
Mm. Mm. Amen.
Nini kilimsababisha Petro awe na ujasiri? Ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa mwamini.
Amen. Mm. Mm.
Pale tu unapokubali kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hatua inayofuata ni ya kumruhusu Roho Mtakatifu sasa akujaze.
Mm. Mm.
Sio siku ya Pentekoste tu peke yake kwamba ndiye aliwajaza watu, kwamba ikaishia pale.
Mm.
Hapana, hata leo bado anajaza, bado anaachilia nguvu zake ndani ya washirika au waamini ambao wamemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili kwamba waweze kufanya vizuri.
Mm. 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 Amen. Amen.
Nimesema kwamba Roho Mtakatifu ukisoma katika Matendo sura ya 1 mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi.
Mm. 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 Amen. Amen. Amen.
Kwamba Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu anaachilia nguvu, na hiyo nguvu ndio inayokusababisha wewe uweze kuwa mwepesi katika kila eneo la maisha yako.
Amen. Amen.
Unaweza kumpendeza Mungu, unaweza kuishi maisha matakatifu.
Mm.
Jamani, kuishi maisha matakatifu kwa nguvu zako ni ngumu, sio rahisi.
Sio rahisi.
Ingekuwa hivyo kila mtu duniani angeweza kujitahidi, na ndiyo maana kuna baadhi ya watu wanajitahidi kwa nguvu zao.
Mm. Mm.
Anasema sitavuta sigara, sitakunywa pombe, mimi naamua kuanzia leo ninataka niache hivi vitu, lakini hawezi kwa sababu hana nguvu.
Mm.
Lakini wewe uliyemwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakapoamua kumpokea huyu Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jambo la kwanza anaachilia nguvu ya uwezesho.
Amen. Mm. Amen.
Nguvu hiyo ndio itakayokusaidia. Kuna mambo yamkini ulikuwa unaona hayaendi.
Mm.
Nitazungumza huku mbele, kuna baadhi ya mambo ambayo atakusaidia Roho Mtakatifu.
Amen.
Utajikuta unaishi maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu tayari yuko ndani yako, na ile nguvu ya uwezesho iko ndani yako, inakuwezesha, inakusukuma pale palipokuwa pagumu, Pale ambapo uliona haiwezekani, unaanza kujikuta kuna mambo yanakwenda sasa.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue kwa kawaida sisi tulipozaliwa tulizaliwa Mungu, tulipozaliwa tulizaliwa katika asili ya dhambi. Na tunapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, anatusamehe dhambi zetu, tunafanyika kuwa watoto wa Mungu. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Lakini unapofanyika kuwa mwana wa Mungu, sio kwamba shetani atakuogopa. Hapana, atakusogelea. Kama Yesu mwenyewe akiwa amebatizwa, na baada ya kubatizwa Roho Mtakatifu akaja juu yake, na ndipo Roho Mtakatifu akamwongoza kwenda kule nyikani kujaribiwa. Alipokuwa kule nyikani, shetani alimjia akiwa tena amefunga maombi ya siku 40. Mjaribu alimfuata na akaanza kumwambia, geuza jiwe liwe mkate. Baada ya kuwa Yesu anaona kama amepata njaa siku 40, alimjaribu, hakumuogopa. Bwana Yesu atusaidie.
Atusaidie.
Kama shetani hakuweza kumwogopa Yesu aliyekuwa amefunga siku 40, itakuwaje kwangu na kwako ambao tuna mwili wa kawaida, ni wanadamu?
Aliyekuwa amefunga siku 40.
Kwa hiyo kumbe tunapookolewa kuna hatua nyingine.
Amen.
Hatua inayofuata baada ya kuokoka ni kujazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu bado yupo.
Amen.
Nimekwambia Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu Baba.
Amen.
Yupo, na baada ya Yesu kuondoka alimleta yeye aweze kukaa na kanisa, aweze kukaa na wewe, akusaidie ili kwamba uweze kufanya na kutimiza mapenzi ya Mungu.
Amen.
Hatuwezi kutimiza mapenzi ya Mungu bila Roho Mtakatifu.
Amen.
Alafu Roho Mtakatifu ni mwaminifu hata katika maisha ya kawaida, mwaminifu katika ndoa zetu, mwaminifu katika maisha ya kawaida ya familia kabisa.
Amen.
Utakapokuwa na huyu Roho Mtakatifu, mabadiliko makubwa yatatokea.
Amen.
Hebu tuende kuangalia kwa ufupi. Roho Mtakatifu anazo kazi nyingi sana, lakini siku ya leo nitakuletea baadhi tu ya kazi ili uone umuhimu wa kumhitaji huyu Roho Mtakatifu, ili kwamba uanze kuona, ujue mlango.
Amen.
Kwa mfano mlango, unapokuwa mlango ule mlango unapokuwa ukiufungua, kuna milango mingine inakuwa migumu, unaufungua unapiga kelele, inakuwa ni furugu, mwingine ni mgumu kabisa kwenye zile bawabu. Lakini ukichukua mafuta ukapaka kwenye zile bawabu, unapofungua mlango haupigi tena kelele, alafu unakuwa ni rahisi sana kufungua. Kazi za Roho Mtakatifu katika maisha yetu zipo nyingi, lakini siku ya leo nitataja tu chache. Kazi ya kwanza anayoifanya Roho Mtakatifu kwa mtu ambaye amemwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kazi ya kwanza, anashuhudia kuhusu uhusiano wetu na Mungu.
Amen.
Inapatikana katika Warumi sura ya 8 mstari wa 16. Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani yako, yeye ndiyo anayeshuhudia uhusiano wako na Mungu. Ukiwa mzuri au mbaya, utasikia, utajijua kutoka ndani kwamba hapa siko vizuri na Mungu. Utakosa amani. Kwa nini? Roho Mtakatifu ndiye ambaye anakushuhudia ndani kwamba hapa umeharibu, hapa umemkosea Mungu. Lakini ukiwa umefanya vizuri, utasikia kutoka ndani, utasikia amani, utasikia furaha kwamba hapa kwa baba yangu mimi niko sahihi. Kwa hiyo kumbe ni wa muhimu, kwa sababu yeye ndio anayeshuhudia juu ya uhusiano wetu na Mungu. Je, kwa mtu asiyekuwa na Roho Mtakatifu vitu kama hivi atavipata wapi? Hawezi, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kumbe ni muhimu sana kwa mtu aliyemwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake kuwa na Roho Mtakatifu, kutamani. Jambo jingine la pili,
Amen.
anatufundisha, anafundisha. Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Tunaona kwamba Roho Mtakatifu anatufundisha. Unapokuwa ukilisoma neno la Mungu ukiwa peke yako, ukaanza kuchukua Biblia yako ukasoma, utakuta kwamba Roho Mtakatifu anakuelekeza hiki kiko hivi, hivi iko hivi, anazungumza na wewe.
Kwa sababu ni zaidi ya walimu wa kibinadamu.
Mm.
Mimi ninapoongea hapa naweza nikakufundisha, lakini anapokuwepo Roho Mtakatifu ndani yako anazidi kufafanua kwa ndani zaidi, kwa kina, unaelewa zaidi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo iko faida tofauti na mtu asiyekuwa na Roho Mtakatifu, anaweza kaelewa juu juu, lakini wewe ninapokuwa nikizungumza, ninapokuwa nikikufundisha au nikikuhubiria au ukiwa unasoma nyumbani mwenyewe Biblia, yeye anafanyika kuwa mwalimu.
Mm. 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 Mm.
Unamkaribisha, unakaa naye chini, anaanza kukufundisha kama mwanafunzi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo na atakufundisha hata vitu vingine usivyovijua.
Mm.
Unaweza kuwa unatamani kufanya biashara,
Mm.
unajiuliza nitafanya biashara gani?
Mm.
Nakumbuka kuna mama mmoja alikuwa anatamani kufanya biashara, akawa anajaribu kugusa huku na huku, biashara zifanikiwe, kila anayofanya inavunjika.
Mm.
Siku moja akakaa kikao na Roho Mtakatifu, hebu nifundishe.
Mm.
Roho Mtakatifu akamfundisha, akamwambia anza kuuza chupi.
Amen.
Alipokuanza kuuza nguo hizi za ndani, jamani, ile biashara ilipanuka mpaka alikuwa anachukua mzigo nje ya nchi na maduka yake kwa makubwa akawa anasambaza.
Mm. Mhm. Amen. Amen.
Lakini nini kilichofanyika? Ni kwamba Roho Mtakatifu ndiye aliyemuongoza.
Mm.
Mara nyingine tunahangaika katika biashara, katika kazi, katika familia.
Mm.
Kumbe tungemwambia Roho Mtakatifu tufundishe hata jinsi ya kulea watoto wetu, tufundishe jinsi ya kulea waume zetu, tufundishe.
Mm. Mm. Mm.
Roho Mtakatifu atakufundisha kwa sababu yeye ni mwalimu na anatujua zaidi, kwa sababu nimekuambia yeye ni Mungu, anatujua zaidi, anamjua kila mmoja, hatuna cha kumficha.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo unapokuwa umempokea, yani hayo mambo yanaanza kufanyika automatic ndani ya maisha yako.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi nyingine anayoifanya Roho Mtakatifu ni kutuongoza.
Mm. Mm.
Anatuongoza. Ukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 14 utaona pale kwamba yeye ndiye kiongozi. Ujue kwa kawaida wewe sasa unaweza kujiongoza peke yako?
Huwezi.
Peke yako ni ngumu, my dear.
Mm.
Peke yako ni ngumu kujiongoza.
Mm.
Ni kweli kabisa, mara nyingine unaweza ukaamua ukasema kwamba mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya vile. Hayo ni mawazo yako. Mungu anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Mm.
Kwamba Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani yako anakuongoza katika njia zako.
Amen.
Njia hii usipite, njia hii ni nzuri, njia hii sio sahihi.
Mm. Mm.
Ujue duniani kuna njia nyingi.
Mm.
Ukisoma katika Mhubiri anasema kwamba kuna njia ionekanayo kuwa njema machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni majuto.
Mm. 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 Mm.
Kwamba unaweza ukaamua kufanya jambo fulani ukaona ni jema, lakini kule mwisho kumbe lisiwe zuri.
Mm.
Anapokuwa amekuongoza Roho Mtakatifu, utashangaa lile jambo linafanikiwa.
Amen.
Utashangaa ndoa yako inafanikiwa.
Amen.
Utashangaa kazi zako zinafanikiwa, biashara zako, watoto wetu.
Amen. Mm.
Tunalea watoto katika mazingira magumu. Kizazi hiki kimepotoka.
Mm.
Ni kizazi ambacho cha nyakati za mwisho, uharibifu ni mwingi, uasi ni mwingi. Utawezaje kumjua mwanao usipoongozwa na Roho Mtakatifu kumjua? Anapokuwepo ndani yako atakushuhudia mambo kadha wa kadha, utazungumza na mwanao, utamsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazi nyingine anayoifanya Roho Mtakatifu, anatusaidia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha matakatifu.
Amen. Amen.
Maisha matakatifu huwezi kuishi wewe peke yako kwa nguvu zako. Nimekwambia sisi kwa asili hatuwezi, hakuna mwanadamu anayeweza, lakini ndiyo maana Yesu akamleta Roho Mtakatifu ili kwamba atuwezeshe kuishi maisha matakatifu, na anapokuwepo ndani yako anazalisha utakatifu. Kwa sababu yeye ni mtakatifu.
Amen. Amen.
Anazalisha vilivyo vitakatifu.
Amen.
Hazalishi uchafu, anazalisha vilivyo safi. Kwa hiyo atazalisha tabia njema kutoka kwako.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atazalisha mambo mema, maisha mazuri ya kumpendeza Mungu, maisha ya ibada, maisha ya maombi.
Amen. Amen.
Atazalisha Roho Mtakatifu kutoka ndani yako, kwa sababu yeye ndiye ambaye anatusaidia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Amen.
Anajua kwamba mwanangu huyu anataka kitu fulani, anataka kitu fulani ili kwamba aweze kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukisoma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 na 17 utaona pale jinsi ambavyo, hebu nisome hapa katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 6 16 na 17.
Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Galatia sura ya 5 mstari wa 16 na 17. Tasoma hapo, tasogea hapo chini kidogo. 16 anasema kwamba basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Mwili siku zote unatamani kupingana na roho. Siku zote unafanya vita, unajitahidi ushindane na roho, usifanye mambo yanayompendeza Mungu. Ndivyo mwili unavyotamani. Kumbuka mwili huu ni wa duniani, tunauacha hapa hapa, wenyewe hauendi mbinguni. Kuna roho ambayo siku utakapoondoka hapa, roho itakwenda kwa Baba. Na ndiyo maana Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani yako anakusaidia ili kwamba roho yako na mwili wako uweze kutii na kuweza kuishi maisha mazuri yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana anasema basi nasema enendeni kwa Roho, hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Amen.
Tamaa za mwili zipo ndugu. Usipokuwa na Roho Mtakatifu utashangaa. Tamaa za mwili, mambo mengi mwili unatamani, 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 lakini anapokuwepo Roho Mtakatifu hauwezi kutimiza. Kwa hiyo nakutia moyo mtu wa Mungu, mpendwa rafiki, hebu tamani kujaa Roho Mtakatifu. Na jambo jingine analotusaidia, nadhani nitaishia kwenye jambo hili, anatusaidia katika maombi. Warumi sura ya 8 mstari wa 26 mpaka wa 27. Roho Mtakatifu utasoma kwa muda wako katika hiyo Warumi sura ya 8 mstari wa 26 na 27. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kuomba. Ni kweli kabisa, mara nyingine ni kweli tunaomba, lakini nakwambia utaomba wewe kama wewe. Ukisoma katika Warumi inatuambia kwamba anatuombea sawasawa apendavyo Baba. Kumbe tunapoomba Roho Mtakatifu anaingia ndani ya maombi yetu, alafu anajua kipaumbele cha jambo unaloliombea ni kipi. Yeye analenga katika shabaha. Sisi tu wenyewe tunajua jinsi ambavyo mtu anayeweza kulenga shabaha. Kwa mfano, nakumbuka kwa watu wale wanaopiga manati, wale wa vijijini wanaelewa kwamba anapokuwa analenga ndege, anachukua manati, anaweka jiwe, alafu anavuta pap. Hata Dar es Salaam zipo au mikoani zipo, wakiwa wanapiga kunguru ndege wale, unavuta analenga shabaha, unashangaa yule ndege kamshusha chini. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakusaidia kuyapeleka maombi katika shabaha, kwamba kinatakiwa sasa.
Amen.
Umeenda kuomba, ni kweli umeenda labda unaombea jambo fulani, lakini Roho Mtakatifu atakuhamisha, anakuambia no, sio saa ya kuombea jambo hili. Saa hizi kuna vita mbele pale, shetani kaishapanga majeshi. Kwa hiyo wewe anaingia kukupeleka kuombea lile tatizo ambalo lingekupata.
Amina.
Unashangaa, unafika pale unapata mkwaruzo, unasema jamani, kumbe kulikuwa kuna jambo kubwa baya. Jamani, Roho Mtakatifu ni mzuri.
Nzuri sana.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nampenda sana huyu Roho Mtakatifu.
Amen.
Nimemuona katika maisha yangu anavyonisaidia na kuniongoza.
Amen.
Roho Mtakatifu ni rafiki wa karibu sana.
Amen.
Yaani ujue unaweza kuzungumza, unamuhusisha mambo ambayo mengine ni madogo madogo na anakuongoza. Unaombea jambo hili, anakwambia hapana mwanangu, anashika usukani, anakupeleka sehemu nyingine.
Amen.
Unaombea jambo la muhimu, jambo ambalo linatakiwa kwa wakati huo. Ujue sisi ni wanadamu, hatujui mambo mengi, hatujui vitu vingi, hata kufanya tu vitu vya msingi mara nyingine tunaweza kusema ndio kipaumbele, lakini kumbe sio kipaumbele. Lakini unapomruhusu Roho Mtakatifu, yeye atakuongoza katika maombi yako, atakusaidia, kwa sababu kwa kawaida maombi ni kazi.
Maombi ni kazi ngumu.
Ni ngumu.
Bila Roho Mtakatifu huwezi, ndugu yangu.
Huwezi.
Lazima umruhusu Roho Mtakatifu akusaidie katika kazi ya maombi na umwachie usukani ili aweze kuiendesha hiyo gari ya maombi, aifikishe salama.
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwa mtu ambaye amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na akitaka kuona mafanikio na kusitawi na kunawiri katika wokovu, amruhusu Roho Mtakatifu aweze kumsaidia katika maeneo niliyoyataja. Yapo, ingawaji nimesema zipo kazi nyingi anafanya, lakini kwa leo angalia katika kazi hizi, atakusaidia, atakuongoza katika maombi. Hutakuwa tena na maombi yale uliyokuwa unayaomba.
Amen.
Maombi yako yatabadilika, maombi yako yatakuwa ni ya shabaha.
Amen.
Utalenga katika wakati sahihi na kupata jambo sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu yeye anajua, yeye ni Mungu na anatujua vizuri, anajua mwanangu anahitaji nini wakati huu niweze kumpatia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo siku ya leo, ndugu yangu, nimezungumza na wewe juu ya Roho Mtakatifu.
Amen. Mm. Mm.
Roho Mtakatifu yupo kabisa na alikwisha kuja.
Mm.
Na tumesoma katika Yoeli ile sura ya 2 mstari wa 28 na 29.
Mm.
Mungu aliahidi kwamba atamimina roho yake juu ya wote wenye mwili.
Mm.
Anasema wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Mm. Mm. Mm.
Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu.
Amen.
Hii ilikuwa ni ahadi ambayo Mungu alikuwa anaitoa juu ya kuja kwa Roho Mtakatifu.
Mm.
Lakini tunaona katika ile Matendo sura ya 2 Roho Mtakatifu akawa amekuja, wakajazwa Roho Mtakatifu, na kuanzia hapo Roho Mtakatifu yupo.
Amen.
Kwa hiyo ni wewe tu kufanya maamuzi ya kumpokea, kujenga shauku.
Mm.
Roho Mtakatifu hawezi kuja kwa mtu ambaye hajajenga shauku, na pia mtu ambaye hajamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maana nilisema pale mwanzoni kwamba maisha ya utakatifu ambaye yanaongozwa na Roho Mtakatifu ndiyo ambayo Mungu anataka watu kama hao. Na ndiyo nimekwambia kwamba Roho Mtakatifu anakuja kwa mtu aliyemwamini Yesu. Wanafunzi walipokea Roho Mtakatifu walipokuwa wamemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakitembea naye. Na ndiyo maana alishuka kwao, hakwenda kwa watu wengine. Kwa hiyo hata leo wewe ukimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Roho Mtakatifu ni halali yako, kwa sababu alisema nitamimina kwa wote wenye mwili. Kwa hiyo ni halali yako wewe kumpokea Roho Mtakatifu. Ni halali yako wewe kujaa Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu ataachilia nguvu ndani yako, na hizo nguvu zitakusaidia wewe katika maeneo mbalimbali, katika maisha yako ya wokovu, katika maisha yako ya kawaida kabisa ya biashara, kazi, ndoa, watoto, familia, atakusaidia.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu sana ndugu yangu siku ya leo kwamba umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Mm.
Lakini wewe ambaye umekwisha kumpokea Yesu, wewe unatakiwa uamini sasa kwamba ni wakati wangu wa kujaa Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini pia Roho Mtakatifu sio kwamba anatolewa kwa kipimo tu kama nishapokea jana, nipokea juzi, imetosha. No, yeye ni endelevu, ni kila siku, ili kwamba uwe vizuri unaendelea kujaa kila siku, unaendelea kufurika.
Amen.
Maana anataka akujaze kila siku ili aondoe kama kuna makorokoro kule, aondoe uharibifu, aondoe mambo ambayo hayako vizuri. Anaendelea kuondoa. Unapoendelea kujaa nguvu ndipo unapoendelea kushinda, unapoendelea kumshinda shetani na kazi zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jinsi ya kujazwa Roho Mtakatifu ni wewe kufungua moyo wako, kuwa na shauku, kuwa na shauku ile ya ndani.
Amen. Mm. Mm.
Unajua kuna hii hali ya hamu tu ya kawaida, kuna ile shauku.
Mm.
Ndio maana katika Zaburi sura ya 42 ukisoma pale anasema kwamba kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inavyokuonea kiu, e Bwana.
Mm.
Uwe na shauku ile ya ndani, ile hamu ya kutamani kwamba Roho Mtakatifu na mimi nataka unijaze leo. Ndipo ambapo Roho Mtakatifu atakujaza na ataendelea kujaa ndani yako. Kwa hiyo jenga shauku, lakini sio tu kujenga shauku, Unatakiwa kuanza sasa kumsifu Roho Mtakatifu, umwambie kumbe upo Bwana, ninakuhitaji, unastahili wewe kuabudiwa. Unapoendelea kuwa katika hali hiyo, mchungaji atakuelekeza na kukuombea, utasikia Roho Mtakatifu atakuja juu yako na mambo yako mengine utaanza kuona mabadiliko kuanzia sasa, na kuhakikishia utaona mabadiliko makubwa sana katika maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili. Mambo yaliyokuwa yanakushinda utaanza kuona yanakuwa ni rahisi kwako. Roho Mtakatifu ni mzuri mpendwa. Karibu mtumishi wa Mungu ili uweze kuzungumza na watumishi watu.
Kama ulivyosikia mpendwa mtazamaji, kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu katika maisha yetu. Ni wa muhimu kwa sababu bado tunaishi katika dunia hii yenye mambo mengi. Hatuwezi kushinda dhambi kama hatuna Roho Mtakatifu. Na ni hatua ya kwanza. Ili uwe na Roho Mtakatifu, lazima ukubali, utubu, uache dhambi ili uambatane naye, awe ndani yako, akuongoze. Hata sisi tulibadilishwa na Roho Mtakatifu, tulijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana ya zamani yanapita, yanakuwa mapya, kwa sababu Roho Mtakatifu anatuongoza. Na wapo wengi ambao tumeshuhudia kwamba wana nguvu za Roho Mtakatifu, walikuwa waovu, walikuwa wenye dhambi, walikuwa walevi, walikuwa wazinzi, walikuwa wezi, lakini baada ya hapo wanahubiri. Wengine wamebadilisha tabia zao, wameolewa, wana maisha mazuri, watoto waliokuwa waovu wamejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, sasa hivi wanatumika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, kama hujampokea Yesu kufanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni hatua ya kwanza iliyo njema kumpokea na kumkaribisha yeye. Sasa ndiye atakayetengeneza maisha yako. Ninaomba nikuongoze sala ya toba. Baada ya hapo mchungaji atakuombea ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Utajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, utabadilishwa. Roho Mtakatifu ni wa muhimu hata katika mahusiano yako. Roho Mtakatifu atakusaidia ujue ninaishije na huyu mume aliyenipa, nitaishije na huyu mke aliyenipa, nitaishije katika hii kazi ambayo amenipa ni ngumu, lakini kwa uwezesho wake atakusaidia. Kwa Roho Mtakatifu ni wa muhimu katika maisha yetu. Kama hujaokoka basi naomba ufuatishe hii sala pamoja na mimi. Sema: Bwana Yesu, asante kwa neema yako ya wokovu. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Asante kwa ajili ya neno nililolisikia leo. Nimetambua ya kwamba upo umuhimu wa kujazwa na nguvu za Roho wako Mtakatifu. Ninaomba unisamehe maovu yangu. Ninaomba unitakase kwa damu yako takatifu. Ninaomba uyafute maovu yangu mbele ya uso wako. Yafute maovu yangu na uniandike katika kitabu chako kitakatifu. Unifanye kuwa mtoto wako. Nijazwe na nguvu wa Roho wako Mtakatifu. Ninaomba leo unisafishe, unisamehe, nianze upya nikijazwa na nguvu zako. Bwana Yesu, nakukaribisha ndani yangu. Nakukaribisha ndani yangu. Roho Mtakatifu, fanyika Bwana na Mwokozi ndani yangu. Fanyika kiongozi wangu. Bwana Yesu, asante kwa sababu ulikufa msalabani ili sisi tupone. Na leo hii nimeamua kuacha dhambi, kukugeukia wewe. Nimeamua kuacha yote na kukufuata wewe. Nimeamua kufuata njia yako. Roho Mtakatifu, nina shauku sasa, naomba unijaze ndani yangu. Basi ninaenda kukuombea kwa ufupi, halafu mchungaji atakuombea nguvu za Roho Mtakatifu. Tamani kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Tamani kunena kwa lugha mpya ya Mungu, lugha ya mbinguni. Tamani kubadilika. Hii shauku sio ya mtu mwingine, ni wewe mwenyewe ndani. Basi jishike tu mkono wako kifuani na kuombea, na mchungaji ataendelea kukuombea. Tamani kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Mungu wetu uliye hai, asante kwa ajili ya mtazamaji aliyekubali kuacha yote kukugeukia wewe, aliyekubali kuacha dhambi, aliyekubali kugeuka na kukupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ndio unayeanzisha jambo hili ndani ya mtu. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu, Mguse mtumishi wako, mguse mtoto wako, mguse na familia yake, kwa sababu amekutii, kwa sababu ameamua. Ninaomba usimpite Bwana. Baba, ninambariki nikimwombea kibali. Ninaomba ukatakase maisha yake, ukatakase njia zake, ukatakase familia yake, ukatakase kazi yake, ukatakase kila analolifanya Bwana, ukalibadilishe sasa Bwana, ukalitengeneze kuwa katika njia iliyo njema ambayo Mungu ina kibali mbele zako. Baba, ninakushukuru Mfalme, na wakati huu Bwana wanapoenda kujazwa na nguvu za Roho wako Mtakatifu, tunaomba wakabubujike, wakajaze katika jina la Yesu, wakajae katika jina la Yesu. Asante Mungu, maana wewe ni mwema. Ninakushukuru na ninakuamini katika jina la Yesu. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya wakati mzuri ambao Bwana tumekuwa pamoja na watoto wako unaowapenda, unaowathamini kwa namna ya ajabu sana.
Amen. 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 Amen.
Ndio Bwana, ndio maana umelituma neno lako e Mfalme Baba jioni ya leo kuzungumza nao na wakati huu mzuri.
Amen. Amen.
Bwana, tazama wamekuamini na wamegundua umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu.
Amen. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Roho Mtakatifu ambaye upo kwa ajili yao.
Asante Yesu.
Ninaomba Bwana kila aliyefungua moyo wake wakati huu, Baba ukamjaze katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Ukamjaze mama huyu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mjaze dada huyu kwa jina la Yesu.
Asante Mungu.
Achilia nguvu yako ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mjaze mama huyu e Mfalme, tazama hiyo shauku yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Asante. Asante Yesu.
Pokea hiyo nguvu, pokea Roho Mtakatifu, pokea tarabo kaposhaka, pokea rabashandorobo ripo shaka riko ya montara bakori ya Masaya.
Ikarabos. Rabosi karababa. Tekerikabos. Bosatekebo. Ikarabos. Ikarabobo.
Pokea mwanamke, pokea katika jina la Yesu Kristo.
Tekebobosi. Asante Bwana.
Baba, wajaze wajoli wako hawa, wajaze watoto wako e Mfalme, hata yule ambaye amekuamini siku ya leo.
Asante Mungu. Asante Mtakatifu. Asante mwenye enzi Bwana.
Roho Mtakatifu mjaze katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu uliye hai. Asante Mungu mwenye.
Baba, asante kwa ajili ya Roho wako, asante kwa ajili ya nguvu zako e Bwana ambazo umeziachilia ndani yao.
Katika jina la Yesu.
Ninaharibu hizo kazi za shetani na katika jina la Yesu Kristo zikamwachia mama huyu, achia mgongo, achia tumbo kwa jina la Yesu, achia hicho kichwa, achia wewe kansa, achia kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Zikaachie katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ninakung'oa ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia ndoa yake, achia biashara yake kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana. Asante.
Ninaamuru wewe shetani hauna mamlaka, achia kila kitu, mwachie mme wake kwa jina la Yesu Kristo.
Asante. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninatuma moto kwa jina la Yesu huko alikofungwa akafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Bali Mungu na Mwokozi wetu tumeomba na kushukuru.
Asante Mungu.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana mchungaji.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Ubarikiwe sana.